Hello, leo tutaendelea na somo letu la numbers na tutaangalia vipengele vitatu. Tutaangalia number line kwanza, alafu tutaangalia natural and whole numbers, na kisha tutaangalia even, odd and prime numbers. A number line is a line on which numbers are marked at intervals used to illustrate simple numerical operations. Kiufupi, yani huu ni mstari tu ambao unakuwa una numbers zimewekwa kwa kuacha nafasi zilizo sawa, ambao unaweza ukafanya hesabu rahisi rahisi. Mfano unaweza ukajumlisha, ukatoa, ukafanya hesabu za integers. Sawa. Na mstari huu unakuwa umelala, umenyoka na umelala, na una extend mpaka infinity kushoto na kulia. Ngoja tuchore. Tuweke kwanza hii ikae hapo, inakuwa mstari ulionyooka hivyo mpaka hivyo, alafu huku unakuwa unaendelea na huku unaendelea na unakuwa na markings zilizokuwa ziko at equal intervals. Kwa mfano kama sifuri iko hapa, unaweza ukawa na 1, 2, 3, 4 na kuendelea mpaka mwisho unapotaka wewe. Na kwenda huku pia unakuwa na upande wa negative 2, negative 3 na kuendelea mpaka mwisho unapotaka wewe. Kwa hiyo hiyo ndo number line. Hii itatusaidia katika kudefine natural and whole numbers pamoja na even, odd and prime numbers, kwa sababu mara nyingine inatakiwa uziweke katika number line. Na sasa tuangalie natural and whole numbers. Kwa tumlete hapa, tuweke huko pembeni, mstari wetu hapo. Tuanze na natural numbers. Kwa kawaida, point ya kwanza hii, kuhesabu, huwa siku zote tunahesabu kuanzia kwenye moja. Ukipewa vitu labda nakupa hapa karatasi 4, alafu unihesabie moja baada ya nyingine, huwezi ukaanza sifuri au ukaanza negative 2. Siku zote yani kikawaida tunaanza kuhesabu kuanzia moja, moja, mbili, tatu, nne na kuendelea mpaka mwisho. Sasa natural numbers ni ile kundi la namba, ni group of numerals ambayo inatumika kuhesabu. Kwa hiyo natural numbers zinaanzia 1, 2, 3 na kuendelea. Na hizi zinakuwa denoted kwa n. Ukitaka kuandika hii ni group ya natural numbers unaweka tu n. Sawa. Kwa hizo ndio natural numbers. Kwenye number line natural numbers utaziweka hivi. Itakuwa ni mstari ulionyooka, lakini mstari huu tumesema tunaanza kuhesabu kutoka kwenye moja. Kwa hiyo huku mwanzo huku tunakuwa tuna kama ni mark yetu hii ni moja, alafu inakuja inakuwa ni 2, 3, 4, 5 na kuendelea mpaka infinity. Hizo ndio natural numbers. Tuziweka hapo, tunaweka hivyo. Kwenye case ya whole numbers, hizi ni group ya numbers ambazo zinaanzia kwenye sifuri, sio kama natural number. Natural number tulisema zinaanzia kwenye moja, hizi zinakuwa zinaanzia kwenye sifuri, ndio tofauti iliyopo, na zinakuwa denoted au herufi ya kuziwakilisha hizi namba ni W. Kwa hiyo ndio cha kujua. Kwenye number line itakuwa kama ile ya natural numbers, isipokuwa hiyo itaanzia kwenye sifuri. Kwa hizo ndio whole numbers. Tuiweke na hii pembeni. Even numbers. Even numbers hizi ni natural numbers which are divisible by 2, ambazo zinagawanyika kwa mbili.
Kwa hizi ni natural numbers, ina maana zinaanzia moja, mbili, tatu na kuendelea, ambazo zinagawanyika kwa mbili. Mfano even numbers ni kama mbili yenyewe, mbili inagawanyika kwa mbili, kuna nne, nne ni even number inagawanyika kwa mbili, sita inagawanyika kwa mbili, kwa hiyo ni even, 18, 100, zote ni even numbers. Kwa hizo ndio even numbers. Odd numbers. Odd numbers hizi nazo ni natural numbers lakini ambazo haziko divisible by 2. Hizi ni not divisible by 2. Ndio tunaita odd numbers. Mfano tatu, tatu haiko divisible by 2, kwa hiyo ni odd. Tano, tisa, tisa haiko divisible by 2, kwa hiyo ni odd. Yani tukiongelea kuwa divisible by 2 tunamaanisha una divide by 2 lakini usibakiwe na kitu chochote. Kwa mfano nikiweka 4 ambayo ni even, nikigawa kwa mbili nitapata mbili. Lakini kwenye hii case ya tisa nitapata 4 lakini kuna moja itakuwa imebaki. Sasa sisi hatutaki hiyo case ya kubaki. Sawa. Kwa hiyo pia unaweza ukasema 11 nayo ni odd numbers. Hizo ndio odd numbers. Tukiziweka tuziweke pembeni nazo odd numbers. Prime numbers. Sasa prime numbers nazo ni natural numbers isipokuwa namba moja tu. Hii ni point ya kuimark. Ni natural numbers zote except one ambazo zinaweza zikagawanyika kwa moja na zikagawanyika kwa namba hiyo hiyo yenyewe, ndio by one and itself. Kwa mfano nikiwa na namba mbili, mbili ni prime number kwa sababu inagawanyika kwa moja, mbili ukigawa kwa moja ni mbili, na inagawanyika kwa mbili yenyewe ambayo inakupa ni moja. Nikichukua namba tatu, tatu inagawanyika kwa moja na tatu tu, huwezi ukaigawa kwa namba nyingine yoyote, kwa hiyo ni prime number. Tano, tano inagawanyika kwa tano na moja tu, kwa hiyo huwezi ukaigawa na namba nyingine yoyote, na hivyo nayo pia ni prime number. Kuna saba ni prime number. Tisa, tisa sio prime number kwa sababu tisa naweza nikaigawa kwa moja, naweza nikaigawa kwa tisa yenyewe, na naweza nikaigawa kwa tatu, zote zitagawanyika. Kwa hiyo tisa sio prime numbers. Lakini 11 nao ni prime numbers kwa sababu naigawa kwa moja na 11 tu. Kwa hiyo hizo ndio prime numbers. Na mpaka kufikia hapo nadhani itakuwa tumefika mwisho wa somo letu la leo. Tulikuwa tumepanga kusoma whole numbers, natural numbers, even, odd and prime numbers. Kwa hiyo ndio hizo. Kama una nakushauri na nazidi kushauri ufanye maswali mengi iwezekanavyo, na ukiona una swali ambalo limekushinda usisite kutembelea website yetu www.mwandisimaridadi.com na uulize swali lako. Natumai na nina imani utapata majibu yatakayokuridhisha. Asante.